Hakika mtazamaji, ni wiki nyingine njema Mwenyezi Mungu ameifanya, na natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu ndani ya kipindi chetu ili tuweze kubarikiwa nawe na ili tuweze kuhuishwa nafsi zetu, mioyo yetu pia ikapate nguvu, kwa sababu kuna kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga katika maisha yako ni ya kwamba wewe uweze kumtumainia Mwenyezi Mungu, usikufe moyo, usife moyo kabisa. Ninakukaribisha sana ndani ya kipindi hiki ili tuweze kubarikiwa pamoja. Na wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia mambo mengi haswa sana ndani ya ndoa, na tena wiki hii tutakuwa tunazungumzia maswala tu ya ndoa na vipi itakuwaje, na tutaka kujua mambo ni yapi. Mambo ni mengi haswa sana kwenye mambo ya ndoa, na watumishi wa Mungu hawa wote ambao wako nasi wiki hii tutakuwa tunazungumza nao. Upande wangu wa kulia tuko naye Pastor Sami. Labda tu Pastor Sami, punga mkono.
Asante.
Asante sana. Na upande wa pili pale pia tuko na Pastor Chris. Pastor Chris, karibu sana. Na pia tuko na Pastor Johnston, karibu sana.
Asante sana.
Na pia tuko na Pastor Shannon, karibu sana. Na pia tuko na Pastor Jennifer, ambao wote watakuwa
Asante sana.
Asante sana.
wanazungumza na kutuletea maswala haya ya ndoa humu ndani ya Barikiwa Concert ili tuweze kubarikiwa pamoja. Na kama mtazamaji ndio unajiunga nasi, kuna nambari za simu hapo, zungumza nasi, tueleze unatupata ukiwa maeneo gani, tueleze hali ni vipi kule ulipo, wale wa Kakamega, Kisumu, Busia, kule Kitale, wote tunawakaribisheni ili tuweze kubarikiwa pamoja ndani ya Barikiwa Concert. Na wiki hii ndani ya Barikiwa Concert tuna mambo haswa sana makuu ambayo tunaenda kuyazungumza. What are the signs ambazo utajua mpenzi wako anachiti? Na tuko na watumishi wa Mungu hawa. Those signs tunataka tujue ni kama gani, na labda wacha tuanze tupate tu hii wasia kutoka kwa Pastor Shannon. Pastor Shannon atueleze ni nini hizi sign ni gani haswa sana mtu anaanza kujua huyu kwa kweli kuna vitu anavifanya fanya humu si za kawaida.
Mm. Aha. Asante sana. Signs zinaweza kuwa nyingi na pia nadhani inategemea pia na setup ya watu kwenye nyumba.
Naam, kwa kweli.
Kwa sababu mabadiliko yakipatikana kidogo kwenye nyumba utajua hapa mambo sio ya kawaida. Naweza sema sign ya kwanza ni mtu ku avoid. Amekuwa ni mtu talkative, labda chakula mnakula pamoja, mumalize, labda you watch TV pamoja, ama mnasoma Biblia, muombe pamoja, na mambo yanabadilika.
Naam.
Yakifanyika kwa muda utajua hapa mambo si mazuri. Alafu siku hizi kuna simu pia. Unashangaa huyu mtu alikuwa hashindi kwenye simu, kila wakati ameanza kushinda kwenye simu, anapoteza muda kwenye simu zaidi kuliko vile anatakana kuwa nawe.
Yaani anapoteza muda humo.
Tunajua marriage ni ya watu wawili na mtu ameoa kwa sababu ya companionship.
Kwa kweli.
Sasa wewe ukiwa unashinda kwa simu hauniongeleshi, nakwambia tafadhali, unaweza nisaidia na maji ya kunywa? Ah, uko busy kwenye simu, uko jikoni unapika chakula kinaungua, kama ni maziwa yanamwagika, uko busy kwenye simu. Nitaanza kujua hapa kitu si vizuri. Haya, kuna zile simu unaanza kupokea masaa yenye si ya kawaida. Wewe kuna kama mimi mke wangu naweza kuambia ukweli, tunaweza kaa naye hata simu anaweza sahau simu anaweka huko mpaka atatuambia ni aje, tafadhali mtu anipigie simu nijue mahali simu yangu iko.
Nijue.
Kidogo unaanza kuwa busy sana kwenye simu, ni nani huyu anakupigia simu yenye mimi simjui? Odd hours, saa 5 ya usiku simu inalia. Alafu kuna ile tabia utaanza kuona kama ni simu ya kawaida tu na ni mtu ambaye namjua, na hata kama simjui, kwa nini usiongelee hapa? Ukiona mtu anachukua simu anasonga kidogo kule, naanza kususpect hapa mambo si mazuri, hapa kuna kitu, hapa kuna
Anatoka nje.
Hiyo tayari ni sign.
kitu. Hizo tayari ni signs. So nimesema signs nyingi tunaweza chambua moja kwa nyingine, lakini ukianza kuona vitu kama hivyo, jua kwamba mambo ni tofauti kidogo.
Kwa kweli.
Lazima pale utafute mwenzako umuulize ni nini kinatendeka jamani. Tumekuwa tukiongea kawaida, hujakuwa ukishinda kwenye simu na hizi simu ambazo unapokea usiku usiku alafu unatoka kwenda kuongelea nje ni za nini jamani?
Kwa kweli.
Pale lazima utaanza kushuku na itabidi watu waketi pamoja na waweze kutafuta suluhisho ni nini.
Kwa kweli.
Mm.
Pastor Johnson, Pastor Shannon anatuambia kwamba kwanza unaanza kuona vitu vinabadilika.
Shannon.
Kama mlikuwa mnakula pamoja, ile bakuli hali na wewe pale.
Aha. Mhm. Mhm.
Vitu vinaanza kubadilika. Kama ni simu, anaanza kubonyeza bonyeza.
Mhm.
Vitu vinaungua kule jikoni.
Aha.
Wewe unabaki pale unajiuliza, Sasa kutaendaje? Humu ndani ya Barikiwa Concert tunazungumzia. Wacha tupate wazo la mama Pastor Jennifer. Karibu Pastor.
Asante sana. Vile mchungaji Shannon amesema ni ukweli, mambo hubadilika wakati mtu ameanza kuchiti nje. Na mojawapo ya mambo ambayo huwa yanapunguka katika ile ndoa ni heshima.
Naam.
Heshima inapotea kabisa, yaani akikuona alikuwa amekupenda, amekuheshimu, lakini sasa unaona ni kama madharau inaingia. Kama hata ulikuwa unampa chakula anapongeza, anasema ni kitamu, asante sana.
Anasema kwa kweli hii ndio my favorite.
Sasa hawezi pongeza tena. Wakati unauliza na anasema yani nipongeze na ni mimi nimenunua. Sasa unashindwa kuelewa kitambo nani alikuwa ananunua. So unaona mabadiliko yameingia. Vile amesema muda mtu kumalizia katika simu, anamalizia hapo muda wake. Tena kama alikuwa anaingia nyumbani masaa kama bado, kwa sababu amepata yule wa kumsubaisha nje. Sasa ataanza kuingia late hours ama alale huko.
Sasa ina maana mtu akianza kukuja nyumbani kuchelea chelewa kuna maanisha oh, bila sababu.
Bila sababu, bila sababu yenye inaeleweka,
Lazima kuwe na sababu.
Lazima kuna kitu.
lazima kuwe na sababu.
Hata hivyo, mchungaji, nataka kuongeza kitu kidogo.
Naam. Naam.
Yale mama anasema, najua tunataka kwenda mbio juu ya wakati.
Niko nataka ni
Naangalia hivi, mama amegusia vile vitu.
Naam.
Utapata mwenzako huyu anaongea kwenye simu, kula akiongea kwenye simu anacheka, furaha iko juu. Akirudi kwa nyumba amenuna. Kwani ni nani anamfurahisha kule kule kwingine? Kwenye kwa nyumba hana maneno mazuri, hata hana furaha. Alafu ingine ambayo ni serious kabisa, mnaanza kukuwa na bargaining upande ya kusoma katiba. Unajua tunatumianga hiyo lugha ya kusoma katiba.
Sasa mnaanza kujadiliana.
Kunaanza kukuwa na mambo ya kubargain. Unaomba, unaambiwa, mazee leo mimi nimechoka bana.
Kimeumana.
Kimeumana. Kumbe mtu amekuwa satisfied kule nje, hana haja.
Anakuja humu ndani hana haja.
Yeye ako sawa, hana haja na wewe. Sasa tunaanza kubargain kwa mambo ya kusoma katiba. Na Biblia inasema nini? Usimnyime. Biblia inasema defraud not unless for a short time, ile ya prayer.
Labda wacha tupate wazo la Pastor Chris. Unajua ni vizuri, kisha baadaye itakuwa tunaendelea.
Sawa basi.
Labda
Asante. Ishara nyingine ni kutokuwa safe na simu yako.
Kwa kweli.
Unagundua kwamba pale awali mlikuwa mnashiriki hata simu moja.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi unaishi na simu mfukoni. Unaenda kwenye bafu unaweka hapo juu. Ikae hapo juu. Ama bahati mbaya umelisahau kwa nyumba na ilie na huko kwenye bafu.
Mbio sana.
Unatoka mbio ukiwa uchi.
Na sabuni.
Na sabuni.
Kwenye kichwa.
Ama na
Ukumbuki kama kuna watoto kwa nyumba.
Umevalia taulo.
Ndio.
Insecurity.
Alafu ishara nyingine ni password.
Naam.
Password ni niseme ya kwamba mume wako anafaa kujua vile simu yako inakuwa operated. Mke wako anafaa ajue. Lakini ikifika mahali ambapo umeficha siri ya kwamba unamdanganya ndio simu umeacha hapo, lakini password zenye umeweka hapo hakuna mtu anaweza toboa hiyo simu. Utagundua kwamba kuna baadhi ya mambo fiche ambayo mtu huyu ameweka pale ambaye hataki wewe ukapate kujua.
Kwa kweli.
Asante.
Hizo signs ni nzuri sana. Na najua Pastor Sami ana nyingi sana. Labda nisikufungie Pastor Sami. Wacha kabla sijamaliza, wacha nisikufungie.
No, vile wachungaji wamesema ni ukweli. Utaanza kuona vile mtu ana behave. Kama ni mama, unaona ukikuja hakualiki vile alikuwa anakualika, hakupangii chakula vile, yani hana muda na wewe.
Naam.
Kwa ufupi, hana muda na wewe vile hata watoto wako, lakini hana muda na wewe. Utaanza kujua tu huyu mtu, kuna mtu mahali amechukua nafasi yako. Yes.
Na labda niwaulize watumishi wa Mungu. Labda huyu mtu tu ni saikolojia kidogo, mtu labda anapitia mambo fulani, si hata anakuchiti na ameanza kubadili badili mawazo. Je, labda kuna wewe unaweza fikiria vipi? Wacha niulize Pastor Johnson hilo swali.
Kwangu mimi, kama kuna kitu kinakusumbua kisaikolojia na huyu ni mchumba wako, kama hakuna kitu fiche, ni kwani usimfunulie?
Naam. Naam.
Kwa sababu kama yeye ni mchumba wako na umemwaga moyo wako kwake, kama kuna jambo la kisaikolojia ambalo linakusumbua, yeye ndo atakuja kuambia.
Naam. Naam.
Lakini ukikuja na mambo mengine hapo, tunajua mambo hapa Si mambo ya kisaikolojia tu kwa jambo la kusumbua. Umeanza kufanya kampango kengine kando, na ndo maanake unakuja na hii mambo. So mambo ya kisaikolojia hapo, kwa hiyo story hapo kwa mchumba wako ya kwamba una avoid kwa sababu ya hiyo, si vizuri. Na kama kuna mtu labda anafanya hivyo ama anafikiria kufanya hivyo, hiyo si sawa. Kama huyu ni mchumba wako, mfungulie roho yako, you can jimwae na ukuwe mtrue kama vile tunasema kila mara,
Sasa yani jimwae tu na inakuwa ya kupendeza. Yani watoto wa God ambao ni wa true.
uwa true.
Asante sana. Kwa kweli mtazamaji, kama vile watumishi wa Mungu wanavyosema, ni vizuri kujiweka wazi.
Eh.
Pale nyumbani ukianza kuonaona signs fulani, mwenzako anaficha ficha simu, mwenzako anaweka mambo yake kuwa vitu vya siri siri. Kuna wengine nilisikia Pastor Sami kwamba ameweka siri ile ya ndani kabisa, hataki hata mtu ajue kama ako na mtoto kule nje, mwingine ndani ya boma humo, wengine wakafanya DNA wakapata mambo si mambo, mambo ikaharibika.
Mm. Mhm. Mhm.
Tunarudi, tutakuwa tunazungumzia haya ndani ya Barikiwa Concert na mambo itakuwa mengi sana.
Eh.
Zungumza nasi hapo, tueleze haswa unatupata ukiwa maeneo gani, na inakuwa ya baraka sana. Bado tuko ndani ya hoteli ya Desert Hotel. Naweza zungumza nao hapo, nambari zao hizo hapo, waeleze unaopata ukiwa maeneo gani, hata na sisi unatupata ukiwa maeneo gani, haswa sana wale ambao wako kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube account name ni Number One TV Kenya. Kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuvizungumzia hapa. Tunaenda kuzungumzia what are the things that cause one to cheat in marriage, hiyo mambo hiyo. Na kabla ya hiyo, wacha nisome arafa ambazo watu wamezituma humu. Following from Dengelwa, hajasema jina huyo, ila tunamjua sana, ni dada yetu anaitwa Christine. Alafu following from Matungu anaitwa Faustine. Following from Kitale to late, Pastor Elias, tunashukuru sana. Alafu tuko na Pastor Rogers from Bukembe watching Full Gospel Churches of Kenya Bukembe, tunawashukuru sana kwa kutufuatilia. And then tuko na jamaa mmoja kutoka kule Haoya anaitwa Denise, tunashukuru sana, endelea kutufuatilia pale, zidi kutuma jumbe zako hapo. Alafu naona kwa kweli ni nyingi mno. Emma from Sirisia, tunashukuru sana Emma. Ondisa from Bungoma, tunasema asante sana. Chantel from Bungoma, tunasema asante sana. Kule wanasema following from Matete Kakamega, Matete kule Matete Kakamega anaitwa Brian, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitakuwa ninarudi, tutakuwa tunarudi kusoma arafa zote hizi na itakuwa ya baraka sana popote pale ulipo. So labda niulize Pastor Chris, what are the things that cause one to cheat in marriage? Labda tuanze na Pastor Chris.
Asante. Jambo la kwanza ambalo naweza sema ni kutotosheleka katika ndoa. Mara kwa mara unagundua kwamba pengine mtu alikuwa na matarajio fulani wakati aliingia kwa ndoa, lakini wakati ambapo wamekaa kwa muda fulani anagundua kwamba huyu mtu huenda hamtoshelezi, labda kimapenzi ama katika majukumu fulani. Unagundua kwamba anaanza kuwaza tofauti njia ya kusuluhisha hali kama hii, na njia ya kusuluhisha ni hali kama hii ni kumpata mchumba ambaye anawaza huenda akasuluhisha hali kama hiyo ambayo anapitia. So kutosheleka katika ndoa inachangia pakubwa watu kuenda nje na kutokuwa waaminifu. Asante. Alafu jambo lingine ni ile lack of responsibility in a family.
Asante. Ile kutowajibika.
Una kutowajibika.
Aha.
Mke amekaa na anaona huenda huyu mume wake hawajibiki vizuri, ama mume anaona kwamba mke wake hawajibiki katika maeneo fulani katika ndoa, anaanza kutafuta kibadala.
Kwa kweli.
Mke anaona kwamba nikitoka nje ni pengine nipate mtu ambaye ana uwezo fulani ya kufanya hili jambo ama kusuluhisha hii hali katika hii ndoa, nitakuwa sawa, nitakuwa na amani.
Naam.
Kwa hivyo itamtuma nje kwa sababu ana uhakika ama anashawishika ndani yake ya kwamba huyo mtu ana hilo suluhisho.
So kwa hivyo tunawahimiza watazamaji wawajibike, ndio mambo haya yasitukie, kwa sababu mtu anapoangalia kule jirani anaona baba nani ameleta gas, hapa kwetu hatuna gesi.
Watu wawajibike katika ndoa, yasitukie. Hatuna gesi.
Kuni
Sasa vipi?
Kwanza anaweza pita kwa mlango yako akiwa amefunga gesi mbili.
Nakwambia na mezi Ama kila siku anapita pale amebeba mfuko wa nyama.
Soda atako.
Amebeba mfuko na mama anaanza kusema, na wewe unakujanga bure, shida iko wapi?
Sasa
Mwanamume gani huyu?
Sasa shida inaanzia pale.
So unagundua majukumu, watu waajibike.
Majukumu. Kujukumika ni jambo la maana sana.
Mikono tupu haulambi.
Haulambi. Pastor Sami, labda wewe, what are these things that cause somebody to cheat?
Yes. Mapepo. Watu wengine
Direct. Pia mambo mingi bwana pepo.
mapepo inasumbua watu mahali walizaliwa.
Damu ya ukoo.
Tamu ya huko. Kuna wengine hata ukimpea zile vitu Pastor Chris amesema itamsumbua tu.
Naam.
Hata umnunulie gari uweke hapa, umpee pesa, hata umfanye nini, utapata ameenda na house boy. Unaona? Ama ameenda kwa house girl. Sasa kuna mapepo tu ya nyumbani haiwezi kukubali huyu mtu akae vizuri mahali ya Mungu amemweka.
Yaani unamaanisha kuna vile mizimu tu inaamka.
Inamtoa tu kwa ndoa, kwa lazima hata mwenyewe ajielewe, hata ukimpata anashindwa sasa hii nini nilifanya. Na ujue kwamba hao watu saa zingine unaweza mpata wale watu wanachiti vile tunaongea. Unaweza mpata umwambie bwana, sasa kama umependana na huyu jirani, jirani kuja chukua huyu mke uende naye, utapata anakataa. Na walikuwa wanaendelea tu vizuri. Sasa wamekupea okay na tena anakataa, anasema mimi siendi.
Kwa nini sasa? Kwa sababu gani?
Kwa sababu yani huyu jamaa, huyu mama ama huyu mtu ni roho fulani siko nyuma yake.
Alipagawa.
Zile yani tuseme msukumo wa kijamii.
Yes.
Damu.
Kuna vile ile damu ya ukoo.
Damu ya ukoo.
Sasa huyu mtu anastahili kufanya nini? Anastahili kutembelea wachungaji kama ninyi, mumpatie mashauri na muwekelee pia mikono.
Mikono na tumpe ushauri.
Kwa kweli.
Na tukemea atoe sadaka kanisani. Akuje tuweke mikono tukemee. Bure inaweza kusumbua na unajua inashiftiwa to another generation. Si tu wewe peke yako.
Kwa kweli.
Itakusumbua. We imagine Bwana amekupea everything. We mwenyewe na mapepo yako umetembea, umeenda nje. Umefukuzwa kwa ndoa, umewacha watoto. Hawa watoto pia hiyo shida bado itawafuata katika laini yao. Na wewe ndio umeanzisha.
Yaani unamaanisha baba akiwa mhanyaji, watoto pia watafuata.
Watoto watafuata. Kwanza watakuwa more. Yes, wana multiply.
Sasa lazima tuishughulikie kimapema.
Watushughulikie mapema.
Labda Pastor Johnston, wacha tupate wazo la Pastor Johnston. Unajua
Yeah. Kando na mapepo, sio sasa kama hii pia ni mapepo, but kuna ile inakuwa tamaa.
Tamaa.
Kuna watu wana tamaa inayopita kiwango cha kawaida. Kufurahia kitu cha mtu ama maisha ya mtu ama vile si mbaya, lakini kuna wale watu wako na ile kitu tunaita hiyo tamaa tunaita pupa. Yani, so ukiwa na pupa unaanza kujicompare na kule nje, unataka uishi standard fulani kule nje ambayo probably maybe mchumba wako hawezi kufikia that standard, na unaanza kutoka nje unasema wacha nimcheat, umesema ili nipate kufanya nini?
Kujinufaisha.
Kujinufaisha. And that one also brings to the next one ambayo pia inasema selfishness. You are very egocentric. Yani unajifikiria we mwenyewe bila kuangalia mchumba wako ataona nini. Na unapojifikiria wewe mwenyewe unasema what you think or what you feel is the best for you. Alafu una decide kwenda nje, unafanya nini? Unaanza kucheat. So hiyo pupa, tamaa ina lead to egocentrism ambayo self, I, me and myself, hauangalii your partner na unaanza kuenda nje.
Asante. Labda unajua ni vizuri tumezungumzia yote, lakini pia labda tupate wazo la mama. Unajua mama anaweza tuambie, unajua
Anaweza kuwa na contrary.
tupate tusikie naye kina dada ni nini haswa kinawapush wafanye hii mambo ya cheating. Karibu mama.
Hakika vile mtumishi wa Mungu Sami amesema ya kwamba ni shetani, behind it shetani yuko, maana hayo matendo yote ni yake.
Aha.
Lakini pia wamesukumwa sana, wengine wanasukumwa na hali ambayo waume zao wamewaweka.
Kwa kweli.
Vile umesikia wachungaji wakisema waume hawataki kujukumika. Kwa ile kukataa kufanya majukumu yao, mtu anabeba maisha yenye inamupita kubeba kama mama.
Naam. Naam.
Na anaangalia anasema, na mtoto wangu asisome, na mtoto wangu asifanye hivi. Hali ambayo ikikupata kama wewe haujazama kabisa ndani ya Kristo, Utayumbayumba na utajipata kwa mambo mengine. Vile mtumishi wa Mungu amesema, shetani anaweza kuja akakucontrol. So kando na advice zote zenye tutawapea, ni vizuri kama umeshafanya hivyo, usirudi polepole na kukaa kwa benchi ya nyuma kanisani ama uhame kanisani ukifikiria umesuluhisha. Vile mchungaji amesema ya kwamba inafuata mpaka kizazi cha nne, ni vizuri kukuja kwa mchungaji na umwambie ya kwamba nimepitia hili na nimepitia hili. Mchungaji huyu si mume wako wala si mke wako, atakusikiza na atakueleza vile unafaa kufanya, na ukishampokea Yesu tena, ukweli ni kwamba utaachana nayo. Hakuna advice inayoweza kutoa pepo la usherati ndani ya mtu, lakini ni Mungu anaweza.
Kwa kweli.
Kuna moja sikutaka sikutaka ipotee kabisa.
Naam.
Kuna hii moja ambayo tunaidharau kabisa, lakini pia inatendeka. If tunaweza learn ku appreciate wake wetu. Kuna hii kitu inaitwa workplace relationships. Kwa nyumba mke wako akitoka, wewe hujamwambia you are smart. Mume wako akitoka kwa nyumba hujamwambia you are smart. Amefika kazini, workmate wake anamwambia, "Wow dear, you look smart."
You look good, huh?
Anasema, "Thank you." Kesho hivyo hivyo, "Wow, that hairstyle." Unaona kuna kitu inaweza kuwavutia pamoja. Wewe akitoka haujui vile ametoka. Unajua kuna kitu anaona, kama kwa nyumba this man cannot appreciate me, na kwa nyumba this other man is appreciating, na huko kwenye kazi. So unapata kwa nyumba anakuwa boring weekend, lakini ikifika Monday anaangalia, she looks forward kwenda kazini kwa sababu there is somebody anamappreciate. Wanaanza kunywa chai ya saa 4 pamoja, lunch wanaanza kwenda pamoja, kidogo kidogo
Lunch pamoja, siku moja kuna kuwa dina, tupate dina.
amekutoka
Sasa makosa inakuwa ni ya bwana mwenyewe kwa nyumba ama
kidogo, amekutoka.
Lakini pia ukweli huwa inachangia hivyo, lakini ni vizuri tu kuridhika na ile appreciation yenye ulipewa mara ya kwanza, ukatolewa huko kwa forest, wakasema wewe tu
Inafaa iendelee, inafaa kufululiza
Inafaa
ndio peke yako
iendelee.
iendelee,
Usiue appreciation kwa njia.
ukawekwa katika ndoa, eh?
inafaa
Ukawekwa katika ndoa.
Wengi wanaua.
Tuna majukumu mengi tuko nayo yenye inaweza fanya usahau ku appreciate daily.
Wanaua.
Lakini sasa hicho kisiwe kigezo cha mtu kutoka nje ya ndoa akisema hawajani appreciate.
Lakini wacha niwaambie mama, unaona wamama nyinyi, sisi wanaume hata usipotuambia asante, hatunanga hatujali, unaona? Lakini nyinyi mnataka tu maintain asubuhi jioni. Hata na zingine hapo mwenyewe ni kama siko hii kitaku unaweza funga mwenyewe. Lakini saa ile niko hebu nifunge ama nikoje?
Nakumbuka,
Na saa ile labda siko kwa mood ya kukuambia uko smart. Unaona huyu mtu hata anitaki, wacha tu niende huko nje.
unajua, nakumbuka.
So lazima tu inabidi tu maintain. Ile Pastor Shina amesema usipo maintain kuna mtu uko kazini.
Hata
Ata maintain
Hata
anafanya hiyo kazi yako
Ata maintain.
maintain na nyinyi mko, alisema last week kwamba mko easily convinced, utapata tu mshaenda
Yes.
kwa ajili ya hiyo.
ushaenda. Na umeniwacha hapo.
Kidogo tu kidogo tu unaanza kuona miguu ya magari kwa geti yako.
Yes, yeah.
Anaweza kudropia.
Analetwa asubuhi,
Analetwa.
Wewe huna gari labda.
Natoka kwa mguu.
wewe hauna gari labda.
Anaanza kudropia kutoka kazini. Kila siku jamani. Amekutoka.
Tunapiga nipita tu.
Hapana.
Amekutoka.
Amekutoka.
Hii imeenda.
Hiyo imeenda.
Msifanye wanadada wakaogopa hata kudropiwa.
Na sasa wanafanya hizo ni vitu ziko. Unaona hizo ni vitu zinaendelea by the way. Na hii mambo ile tunaongelea ni hiyo imeaffect relationship na friendship katika ndoa.
Yeah. Sana.
So ni vizuri turudishe
Yeah, sana.
Rudisha tu, maintain tu.
ile love ya kwanza
Sasa
Yes.
Yes, yeah.
ili tuweze ku appreciate each other to maintain that love.
ni
That is it.
Yes.
Asante sana.
Asante.
Pastor Johnson.
Yeah, venye tunasema, vile tulisema, I think one of the programs tulisema ile foundation ambayo mliweka wakati mlikuwa mnaanza marriage, maintain ama hata mwadi kidogo.
Ile msingi tu.
Wakati mtaiepa tu kidogo ndio italeta hii shida zote.
Ndio italeta hii yote.
Na let's be reminding each other. Unajua, like I used to say so much, I talk about Shannon because he played a very key role nikifanya harusi. Yeye alikuwa my MC. His late dad was the one early to join, and he kept on telling us, hii foundation inawapatia. Ukienda nje ukirudi unasikia umepatana na wengine wenye wako, kumbuka tu hii na go back to your loved one.
Yes.
And you meant imetusaidia mpaka sasa hivi. Anaweza jua sijaenda kwake kumwambia tumepigana mangumi na hajaambiwa amedropiwa.
Sijapata shida.
So tunashukuru.
Asante. Unajua Pastor Sami, nakumbuka umesema kila saa wanataka kuambiwa niko smart.
Yeah.
Something.
Yes, yeah.
Nakumbuka nani alisema kwamba wanadada lazima waambie maneno ngapi waongee maneno ngapi?
24,000.
Yeah.
Sasa Lazima.
Kwa siku.
Sasa wewe ujifunze hivi. Jifunze. Jifunze hivyo. So kuna yale majina ambayo tunawaita wapenzi wetu. Is it a must we call them sweet words, sweet names?
It is.
Labda tuanze na mama hapa. Is it a must?
Vile tumesema ya kwamba inalingana na foundation yenye mmeweka.
Naam.
Majina haya sio mabaya na majina haya pia sio lazima, isipokuwa yakiwepo pia ni sawa. Inalingana mumeelewana namna gani katika ndoa. Ni jina gani linakuridhisha? Maana wakati tunaingia katika ndoa, hakikisha ya kwamba mwenzako ako satisfied na vile unamuita na vile unamtunza na vile unamuweka. Na vile mume wangu ananiweka na kunitunza, sio vile Pastor Shannon anaweka wake. Kwa hivyo siwezi sema ya kwamba kile kinachoniridhisha kinaridhisha pia mke wake. So inalingana tu haya majina mumeweka foundation yaje. Maana like mimi, for example, asipotaja ya kwamba mke wangu, hata aite honey,
Shida inapatikana.
Hata aite jina lingine, siridhiki. Yani kwa nini anahepa kusema
Lazima aseme my wife.
Ama umereplaciwa.
Ama my wife? So, yani mpaka aseme ili ieleweke ya kwamba kweli akisema hivyo huwa nasikia vizuri sana.
Ieleweke, ni wewe, ni wewe.
Ngoja kwanza.
Na sasa ni vizuri ili tuweze kugundua sisi wenyewe. Wewe ni vizuri uangalie kwa ndoa yako, mke wako anapenda jina gani, na lile anapenda sio lile wa mwingine anapenda. Kwa hivyo kama hili jina linakuridhisha, shikilia hapo.
Sasa lazima nimepata wazo hapo kwamba lazima ujue ni jina gani
Na kama
Linamridhisha.
mpenzi wako anaridhika nalo. Haswa sana wiki iliyopita nilisikia Pastor Sami akisema darling.
Darling.
Wake asipoita darling, mambo inaharibika.
Mambo
Inaharibika.
Sasa hatukujua naye Pastor Chris atatuambia yake ni gani, lakini wacha tupate wazo la
Yake atatuambia.
Unajua, Pastor, yale mambo yanatendeka huku nje, nimependa yale mchungaji amesema.
Naam. Naam.
Kile kitu kina apply kwangu si lazima kiapply kwake.
Naam.
Our homes are different. Kama kuna wanaume wale upika, huwezi niforce mimi nipike kwangu kwa vile wewe unapika kwako. So but there is something called a love language. Ni vyema understand love language ya mke wako, kwa sababu na pia wake ku understand love language ya waume wao. Kuna wanaume ambao touching is good. They enjoy walking, kama ni barabarani mshike mkono once in a while, sio kila mahali, lakini once in a while kwenye supermarket. Kuna wengine wana enjoy, we can talk about kissing. Kuna wengine wanaweza enjoy those pet names kama darling, babes. Siku hizi kuna babes, kuna mpoa, Kuna mpoa, kuna mpermanent.
Abebo, Aswito.
It all depends yale majina mmezoeshana. Na vile amesema, foundation all matters. Kama mlianza na kuitana babes, every time ni aje babes, where are you babes, can I pick you? Please maintain that name babes Mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Kama ulikuwa unamuita darling, maintain darling mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Ukigeuka kidogo mambo yatakuwa mabaya. Utaleta kukosana.
Labda niulize Pastor Chris, kuna vile zile signs tu zenye unajua hii nikimuita hii jina unaona sign, sura inabadilika. Sasa tuambie kidogo kwako wewe unaichukulia vipi mambo ya majina mazuri na mambo kama haya?
Ya majina mazuri yanaongeza ladha katika ndoa.
Naam.
Sauti yako ama sauti ya mke wako ni ya maana sana katika maisha yake. Unajua kila mtu kuna jina kila mtu anakuita.
Naam.
Hiyo sauti inakuwa kawaida kwako, lakini kuna jina ama sauti inafaa uisikie ilete raha kwa maisha yako, na hiyo ni sauti ya mke wako ama mume wako, na hiyo sauti inakuja na hiyo jina. Jina lenye wazazi wako wanakuita, hiyo ni jina ya kawaida. Ama hali ambao wazazi wako wamekulea, hiyo ni hali ya kawaida. Lakini kile ambacho italeta utofauti katika ndoa yenu ni vile ambavyo Mnawasiliana sauti yako kwa mke wako ama mume wako ama hilo jina mzuri.
Mhm. Mhm.
Katika Biblia kuna mtu anaitwa Ibrahimu.
Naam.
Kuna jina lilikuwa linashtua Ibrahimu akiitwa.
Mhm.
Kila mtu alikuwa anaita Ibrahimu, Ibrahimu, lakini kuna sauti moja ilikuwa inasikika anasema my Lord.
Lord, yeah.
Mhm.
Akisikia hilo sauti anaamuka.
Mhm. Mhm.
Anaona kwamba hilo ni kiburudisho cha moyo wake.
Kwa kweli.
Kwa hivyo majina ni mazuri, lakini isiwe nafikiri isiwe mtindo, isiwe mtindo, lakini ni mazuri.
Mhm. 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 Ni mazuri kwa kweli.
Ni mazuri.
Na labda niwaulize watumishi wa Mungu, kuna mtu anauliza, na nikimwita mpenzi wangu jina la mtoto wetu wa kwanza, Baba Wekesa. Mhm. Baba Naliaka.
Ehe.
Mhm.
Na sasa ukizaa wengine, ukizaa watano na wewe unaitianga kwa ule mmoja, au wengine watafili aje?
Hapo unamaanisha nini? Upendo imefade ama vipi? Mhm. Mhm.
Ehe. Afadhali uchukue ile special, uchukue special.
Na hiyo ni swali nzuri. Wacha kuwe na jina special.
Mhm.
Yes.
Kwa sababu hautamuita Baba Nekesa, umuite Baba Alan, baba hizo majina zote utaita mtu mmoja?
Na huyu yako
Hapana.
Mhm.
Wacha kuwe na jina moja.
Naam.
Mimi nimependa pastor hapa amesema yeye wasipotaja mke wangu, pale mambo yamekuwa mbaya.
Mhm.
Maana hakuna mtu mwingine chini ya jua anayeniita mke wangu, ni yeye pekee.
Mhm. Ni wewe tu. Mm. Mhm.
Kwa hivyo na expect aite hivyo.
Aha.
Yes.
yeah.
Aha.
Nakumbuka lile wiki tukasema, mimi nikatambua langu nikaita wangu, mimi napenda kumuita Hani.
Mm.
Akisikia Hani hata roho yake inabubujika.
Mhm.
Inatulia.
Hata kama nimekosa, alafu nimwambie Hani.
Kama vile Pastor nani
Johnson.
Sweet.
Sweet.
Yeah.
Na labda Pastor Chris yake ni gani?
Sweet. Hajatambua bado. Pastor Chris mpaka kona yake.
Kwangu namuita Malkia.
Angalia sasa.
Ndio.
Hiyo Malkia inafanya hata chai inamwagika.
Mambo matamu.
Hawezi kumbuka aliacha kitu mekoni.
Tunapenda hiyo.
Eh.
Kabisa.
Tunapenda hiyo. Na unajua
Hapo sawa.
Mhm.
inaleta udhuru katika ndoa.
Yeah.
Yeah.
Unapata katika ndoa kunakuwa na ile joy, furaha kila wakati, hatukosani, hatununiani kwa sababu unajua kusoma mood ya mpenzi wako.
Mm. Mm. Mm.
Unajua huyu sasa hapa nikitumia hili basi nimemuweza.
Mm.
Mambo sawa.
Kuna kile ambacho mtumishi wa Mungu akasema pale kwa mambo ya katiba. Pia kuna majina ya kuitana kule, sababu hauwezi enda kifua game.
Pale kwa katiba jamani. Sasa lazima utumie jina nzuri.
Mm.
Hani.
Upombeleze kwanza.
Ukishamuita asali, anaona kweli asali.
Weke. Ndio hiyo.
Hii asali jamani.
Anajiachilia.
Katiba utasoma.
Kabisa.
Ama mama vipi? Labda pastor, unajua tunaweza kuwa tunasema hivi
Lakini wewe umeenda pale unasema mama nani?
Na kumbe ni uongo.
na kumbe ako na mawazo
Mama nani?
Hiyo saa ya jina ya watoto haifai isikike.
tofauti. Mm.
Inamkumbusha uchungu, inamkumbusha uchungu
Yeah.
Kwenye leba jamani.
alipitia kwenye leba kuzaa huyu Daudi.
Ndio kupata huyo Alice ama huyo Daudi.
Ukimkumbusha tena tu mama Daudi sijui toa hiyo jina hiyo wakati kuna jina.
Mm.
Kuna
Malkia aitwe jamani, asali aitwe, sweets aitwe, darling aitwe.
Sweet kabisa.
Wacha tupate wazo la mama. Naam. Mm.
Hakika tunashukuru sana, maana hiyo ni mawazo vile huwa mnafikiria kwa wakati huo, lakini nataka niongee kama mama.
But ina operate.
Naam. Eh?
It operates.
Actions.
Mhm.
Action speaks louder than words.
Mhm.
Yaani majina mengi, unajua tulikuja kugundua ya kwamba wakati unaitwa majina mazuri sana, chunga chunga sana, kuna shida.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Itakuramba. Mhm.
Wengine huwa wanatumia hiyo, unajua nyinyi mnaongea kama wachungaji, na kuna wenye wanatumia hiyo majina na sio wachungaji.
Kukufunika.
Mhm.
So kuna wale hayo majina yako hapo kama pasia ya kufunika ile uovu.
Mhm. Ya kukublackmail. Mhm.
So haya mambo yamefika, wanawake wamegundua zaidi.
Mhm.
So hata ukiita
Mhm.
yeye afadhali, hata afadhali ukuje na useme sitawahi kukosea tena siku ingine, na ninakupenda sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani ni afadhali hiyo kuliko majina mengine haya.
Mhm.
Maana wakati unaita hani na huenda mliwahi pitana ukampiga, unajua Wewe unafikiria ati sasa ameconcentrate kwa hiyo.
Hawezi kumbuka kupigwa hiyo wakati.
Hani inafuta.
Lakini unajua yeye anafanya nini?
Hani inafuta hayo mapigo.
Hiyo ndio jina tuliagree.
Sasa wacha niwaambie.
Ufunikenge hizo nini?
Unajua, ninawaambia kama mama.
Mhm.
Ile jina wakati unaita
Yeah.
Mhm.
na anasema ananiita honey saa hii, ningekuwa honey kweli angenichapa hiyo kofi, lakini juu hana otherwise atacooperate.
Mhm. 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 Mhm.
Kama unajua kama kuna kitu kinaridhisha mke sana ni mume kusema, unaona vile nilikukosea, nakumbukanga hiyo kitu na sitawahi.
Mhm. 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 Anasikia.
Na ndio uongeze honey.
Aha.
Lakini ukitangulia na honey,
Mhm.
mchekingi moods zao.
Mhm.
Ni mistari.
Lakini hani inafuta vitu mingi.
Ukiita hilo jina unakuwa
Hani inafuta vitu mingi.
Mistari.
sensitive.
Mama, ni mistari hapa zinafanya kazi. Hiyo wakati ni mistari.
Unajua
Ukikuja nikwambia ulikuwa umekosa kidogo.
Yeah.
Mwambie, honey, you are the only honey.
Mm.
You are the only honey.
And you are the only honey.
Mm.
I'm sorry.
Unapenda leo ule matumbo,
Ama ule nyama.
ama nikupeleke
nyama
Honey.
wapi?
fry.
Sasa si unaona mnakuja sasa. Yaani unaongeza na kitu kingine, lakini huwezi toka huko.
Lakini jina imeanza. Mistari, ni mistari, ni mistari
Hii ndio mistari.
Hiyo ndo ina unlock.
inajalisha.
Sasa lazima uweke
It unlock.
Mistari, tumia
hiyo funguo
Mistari.
mistari.
Unlock.
starter.
Unajua ndugu Kamau, hata kama tunaongea, mama amesema hapo kitu.
Naam, naam. Mm.
Okay, hii majina saa zingine watu wanafunika.
Mhm. Mhm.
Lakini hapa nyuma wazazi wetu hao, sikuwahi sikia hata wazazi wetu hao wa miaka ya 90s, 70s, 80s, mtu anaita ati babe, ati honey, sijui nini, haikukuanga.
Mhm. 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 Mhm.
Unless mtu, unajua saa zingine hii mapenzi usipokuwa na kitu kidogo, pesa, mapenzi kwingine saa zingine inakuanga si tamu.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukiona mtu mwenye ako masikini kabisa hana chochote, utaona mtu anaita ati sweetie, ati honey, sijui nini.
Mm.
Saa zingine inakuanga si, lakini saa zingine Mungu akiwasaidia umepata ka kitu kidogo, ukiita babe, honey, sweetie,
Mhm. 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 Mhm.
Na pesa inafuata.
pesa inafuata, unapata inaingia, choto inaingia kwa
Alafu
Inaleta
hiyo
pia
mambo.
Mhm.
ndoa.
inaenda na umri.
Mhm.
Hapana.
Hapana, mapenzi hainanga umri.
Majina, majina.
Ngoja ni
Majina.
Sasa mimi saa hii vile niko hivi nianze kuita mume wangu babe.
Let me give you an example.
Hata mtu akisikia, mtoto wangu akisikia atasema
No, let me give you an example.
No, sasa
Look at this. Before you speak it.
Iko sawa.
Look here. My dad died at 70.
Yes.
And he used to teach us home improvement and later couples together.
Yes.
Mm.
My father, I never heard him calling my mother any other name than honey.
Mm.
At 70, he was still calling honey.
Yes.
alianza hivyo.
Yeah.
Lakini sasa yani
You can look at 70, he still maintained honey. Now, before we go far, let's do this.
Mm.
We want to relate marriage and the church.
Mhm.
Yes. Christ, there is a reflection of marriage and the church.
Yes.
Naam.
Yes, sir.
Now, look here, we call God good names.
Mhm.
Father God.
Mhm.
You know, we do all that. He is, we say you are mighty
Our Father.
To win his heart.
than the... Yes, to win his heart.
Yeah, you are a good.
We also use these names to win the hearts.
To win them. Yes.
Yeah, that is it.
Lakini sasa yani inalingana.
That is it.
Unajua sasa majina
Ndio nilikuwa nakwambia mama.
Mhm.
kama yenye imekuja kama juzi hii jina babe nimeanza kuisikia wakiitana kama nimeshazaa last born.
Naam. Mhm. Mhm.
That is why nilikuwa
Mama, that is
Sasa unajua
nakwambia.
generation.
mimi naweza iga.
Yeah, that's the, yeah, sasa.
Generation nafikiri.
Ndio nakwambia, unaona hapa
Generation.
Sasa tunaenda na kizazi.
nyuma wazazi wetu
Kizazi.
Sasa wa kisasa
That is it.
Eh.
wanaweza itana hiyo.
Yeah.
Sasa nyinyi wakale
Lakini unajua sasa sisi pia tuko tuna,
mna
Lakini kuna jina tunajua baby ni ya generation sahi, lakini
lakini honey ilianza kitambo.
Yeah.
Tuna ile inatumia.
kuna yako tunajua.
Sweetheart,
Si ndio?
It starts.
Tunajua. Maintain hiyo.
Sasa unajua kile tunafanya.
mm.
Saa hii tuko tunawacha zetu, unapata watu hiyo jina utaipata.
Mm. Sasa hata unapata wazee wa makamu wanawaita mabinti wetu wadogo babe, vipi?
Pia wana babe. Sasa unaona inaleta heshima
kwa sababu ya pesa.
Anataka kumwin, anataka kumwin.
mbaya. So unaona?
Queen, nataka queen.
Anamwambia babe, I will buy you a car.
Haki.
Mm.
Anatumia hiyo jina
So, nilikuwa namalizia,
Yeah.
queen soul ya queen, queen heart yake.
Mhm.
unaona nini?
So tumekuwa tunazungumzia mambo majina haya.
Yeah.
Is it a must? Is it a must you call your fiance good names?
Let me throw this.
Pastor, we want to agree.
Eh?
Yes.
If you want to get ukule supu mzuri ama nyama mzuri ambayo imetengenezwa safi kabisa, Utatumia viungo, hautatumia viungo?
Naam.
Unatumia.
Utatumia viungo.
Therefore, if hiyo it brings, inaleta hiyo ladha and it opens up to that very wonderful meal
Hiyo majina ndio inafunika. Hiyo ndio vitunguu na nyanya.
Asante.
ambayo nataka kuipata.
Asante.
That's
Asante. Ametumia mafumbo mazuri.
Nani imewak, it is working.
Ni mazuri sana. Asante sana Oscar, tunasema asante sana kwa kutufuatilia. Oscar akiwa pale kunaitwa Pumzika. Oscar the Welder. Tunashukuru sana. Tunajua ya kwamba unatufuatilia. And then tuko na Violet kutoka Kimilili, tuko na Pastor Francis kutoka Nambale Busia na Mili from Vihiga. Tunasema asante sana kwa kutufuatilia. Benjamin Okweto all the way from Busombi, Kakamega County. Tunashukuru sana kwa kufuatilia na kutuma jumbe zako. Bado tuko katika hoteli ya Delsus na tunakuja moja kwa moja tukiwa na watumishi wa Mungu hawa ambao tuko nao siku ya leo, na tunazungumzia mambo mengi. Haswa sana tumezungumzia mambo ya ninino ya kujua jinsi mpenzi wako anafanya pale nje, cheating. Kama anafanya cheating tumejua kuna science tumepatiwa na watumishi wa Mungu, kisha baadaye tukakuja kuona ya kwamba ni nini haswa kinafanya mtu afanye mambo kama haya. Kisha baadaye tukakuja kugundua kuna vitu ambavyo vinafanya mtu atoke nje, kuna vingine ni kama vile tumesema pale tukuwajibika bana, ajibika. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unawajibika, ajibika, rudi katika nafasi yako kama mtu mzima, jiwajibishe pale nyumbani na itakuwa ya baraka sana. Kisha baadaye tukakuja kujua majina, kuna vile ambavyo tunastahili tuwaite wapenzi wetu, kuna vile tunastahili kujiweka navyo, yale ambayo tukaangalia watumishi wa Mungu wakasema ulioanzisha pale nyumbani, mlipoanza kuchumbiana, mlipoanza kutafutana pale, mkitumiana zile teksti, kama ni babe maintain, ikae babe hivyo mpaka mwisho. Kama ni sweetheart ibaki hivyo. Tukapata kuwa kuna watumishi kama mama hapa akatuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu Jennifer akatuambia kwamba yeye asipoitwa mke wangu, aha, mambo yanaharibika. Sijui pale nyumbani wewe usipoitwa jina gani mambo yanaharibika. Basi tuko hapa tutakuwa tunazungumzia haya mambo na bado tunaendelea nayo. Labda tu watumishi wa Mungu, kuna hoja ambalo limetokea pale kabla tulipokuwa nyuma ya tent, tulipokuwa tunazungumza, kuna hoja tu ambayo imetokea. Kuna mtu labda ana ile inaitwa siri, ile siri kama wewe ni tuseme kwa mfano, kuna wale watu wanasemaga hii nitakufa nayo, hii lazima niende kwa kaburi nayo. Sasa unapata mume huko nje ana watoto zaidi ya 5 ama wawili, lakini hajawahi mwambia mke wake, hajawahi mgusia hata hivi. Lakini ikasikiza mtumishi wa Mungu Pastor Sami akasema, unamuona kwenye matanga amevaa, kwanza amechukua picha, yeye ndio wa kwanza mbele anatembea. Unajiuliza kulikoni? Zoe, mambo kama haya tutayatatua vipi? Nataka tu kila mmoja wetu atupatie wazo hapo ili tuweze kuelewa tutasaidiana vipi huku nje, kwa sababu inaathiri watu haswa sana. Ikifika pale baba fulani amefariki, sasa unaona kuna jamii karibu 5 zajitokeza sema huyo ni mtu wetu, huyo ni wetu, huyo ni wetu. Sasa vipi? Labda tuanze na Pastor Sami.
Okay.
Naam.
Mambo na siri, especially marriage, iko very sensitive.
Naam.
For example, vile umetoa mfano mtu ako na familia ingine nje ama watoto nje, na unajua hapo si vizuri, hakuna vile unaweza tu ambie mke wako mimi niko na watoto, unless wakati ulipata huyu mama already ulikuwa na wao, itaeleweka. Lakini saa ile mko nao na shetani amekudanganya kidogo.
Mbona mnapenda kujanganishia shetani?
Shetani ndio shetani sasa shetani ndio baba
Unajua hata watumishi wa Mungu, mbona nataka tusaidiane hoja.
Wa uongo.
ya uongo na hii uovu yote duniani.
He is the father of lies.
So lawama yote sisi tunamuelekeza yeye.
Na anaumia sana kwa sababu kila mtu.
Waje aumie tu kwa sababu
Tena kazi yake alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
kuua na kuangamiza.
Sasa tuendelee.
Sasa wakati ametuingiza kwa hiyo shida, Na umejua hii na huyu ndio mke wangu, hakuna vile mimi nitatambua niko na familia nje ama niko na mtoto nje. Wacha tu ikae, kwa sababu kuna siri zingine ila Mungu tu mwenyewe ndiye atatatua huko mbele. Ukijaribu
Sasa wewe unasema wacha ikae.
wacha tu ikae, nyamazia bure, utapoteza hata yenye uko nayo.
Wacha tupate Pastor Chris. Unajua yako umesema wacha ikae hivyo hivyo hivyo.
Ibaki hivyo hivyo.
Ikae tu hivyo.
Naam.
Asante.
Yeah.
Kuna vitu katika ndoa ambayo ni ya muhimu sana. Huenda itajenga ndoa yenu ama itavunja.
Kwa kweli.
Kuna siri ambayo ni vema mpenzi wako akajue. Haswa penye umetaja watoto, vitu za pesa, alafu mali na sex. Hizo ni vitu ambavyo lazima mkuwe wazi, mwekane wazi ili mupate kufurahia ndoa yenu, na hata hapo mbeleni haitawaletea shida. Itawasaidia kusisitiza ushuhuda kama watu ambao waliishi maisha mazuri.
Kwa kweli.
Lakini wakati ambapo kwa mfano mtu alikuwa mchungaji, alafu baadaye anakuja kugundulika, oh, kuna watoto wengine tena ni wadogo kushinda last born. Watu wanaanza kujiuliza namna gani kulikuwaje tena?
Kulikoni?
Mchungaji alikuwa anaenda uinjilisti, kumbe hii ndio uinjilisti alikuwa anaenda.
Hii ndio matunda ya kesho.
Shetani tu.
Shetani.
Sasa utafanyaje? Na mtoto hana makosa.
Lakini mahali ambapo mtu pengine huenda na pengine ulipata watoto kabla mjaingia katika ndoa, ni vema sana uwe wazi, ujifungua, ambia mke wako, ambia mume wako.
Naam. Ujifungue.
Usiwahi ficha na ukaanza kusema huyu ni mtoto wa dada yangu, huyu ni mtoto wa ndugu yangu ama mtoto wangu. Wakati wa kuchumbiani ni wakati wa kujuana, ni wakati wa kufunuana siri zenu.
Kwa kweli.
Ambia mwenzako, mimi nilijikuta kwa hali kama hii, na pengine kwa kujua ama kwa kutojua itaeleweka.
Kwa kweli.
Kwa hivyo tuwe wazi.
Asante sana. Pastor Sami umesema kaa nayo.
Kaa nayo.
Pastor Chris anasema jiweke wazi. Na tupate wazo lake Pastor Johnston.
Mimi naliangalia hivi. Kuna mambo ambayo tumepitia sisi kama tuna grow, labda ambayo to some extent they are negative. One of the key things ili kuavoid mambo mengi huko mbele, when you are courting during that time, it's very important tuyatoe. However, if by sijui by virtue of what Pastor Sami amesema sana kwa shetani, if by virtue kitu ina happen tena during that ndoa, lazima you just have to be open again. I want to get to this scripture ambayo napenda sana. The Bible says in Acts 13:36 that for when David served the purpose of God in his generation, he was laid to rest with his fathers. Kuna mambo mawili ambayo mi hutoa hapo, purpose and generation. Mungu ametuleta kwa hii dunia kwa makusudi fulani katika hiki kizazi. Na one of the greatest institutions ambayo Mungu ametupatia ni marriage institution, ambayo pia shetani anaipinga sana. So for us kuavoid mambo mengi sana huko mbele, wacha tuchunge ushuhuda wetu. Na tunachungaje ushuhuda wetu? If we are spouse, we are married, you are my husband, you are my wife, I'm your husband. Let us be true to each other. Alafu tuangalie ile kazi ambayo Mungu ametupa, ili kila jambo ama jambo lolote ambalo unalifanya, ulifanya ukijua ya kwamba siku moja ushuhuda wako utasemeka kama hauko. Ni kama vile I think pastor alisema labda huko kwa matanga yako na kuna mwingine amejitokezea pia amebeba picha yako, na ukiangalia mtoto huyo ni mdogo kwa last born wako. Unajua inaleta mambo mengi. Umepigana kama vile labda wamekuandikia hapo vile wanaandikanga, umepigana vita vyema, mwendo umeulinda, umemaliza safari.
Ni vita, ni vita bado.
Kumbe bado unapigana. Kumbe bado unapigana.
Imani umeilinda.
Ni vita.
Imani umeilinda.
Vita bado unapigana.
Unajua vita kuna kushindwa na kushinda, lakini yote mwisho umepigana.
Hapo uko sawa.
Hiyo ni safari, hiyo ni safari.
Imani umeilinda tena.
Umeilinda vizuri, lakini kuna ups and down.
Kuna ups and downs.
Sasa katika down pia lazima iwezekane.
Hapa kwa down ndio huyo mwingine anapatikana.
Because Pastor Kamau, aje niongezee Pastor Johnson amesema.
Naam.
Unaona amesema tunakuwa wazi. Anaongea kwa sababu yeye ni mwanaume na ni pastor. What happen? Natoa tu mfano. Mama na mke wake anakuambia, baba, unajua huyu mtoto wangu mdogo, aki vile ulikuwa umeenda nje kidogo, ataichukulia aje?
Naam.
Unaona? Unaona hapo inakuwa gumu.
Kimeumana.
Kwa sababu hata mwenyewe kama ni pastor unasema huyu lazima tu aende nyumba, ama ni muue ama nifanye namna gani? That is why nilisema siri zingine nyamazia tu.
Sasa the best thing nikiwrap up ile mtumishi amesema, we are human. Tunaishi kwa hii dunia. Sometimes tunakosea. Lakini kitu ambacho nasema sisi, naongea kama mtumishi wa Mungu, ya kwamba the most important thing as servants of God, venye tuko hivi, by the way tunaangaliwa na watu wengi sana. So ile ushuhuda ambayo Biblia inasema juu yetu lazima tuichunge. As human beings tunakosea, but the most important thing, tuache tuchunge hiyo ushuhuda ambayo tutaiacha.
Naam.
That is the most important thing.
Yeah.
Tuchunge ushuhuda ambayo tutaiacha, kwa kumaanisha kwamba kile ambacho uko nacho ambacho ni cha siri, jaribu kuzungumza pia na uchunge pia, usimwage sana.
Yeah. Inaweza leta shida.
Karibu.
Mchungaji, nataka niseme nakubaliana na hawa wachungaji wote. Na kuna inategemea ni wapi unataka kufungua roho na ni wapi usifungue roho.
Naam. Naam.
Nataka nikupatie mfano moja.
Yes.
Kuna tukio.
Naam.
Tukio hili ilikuwa hivi. So jamaa alizaa mtoto nje. Na kwa bahati mbaya huyu mtoto akaja akafa akiwa na miaka kama 15, 16.
Naam.
Na mahali alikuwa amelelewa, wakapanga safari, wanajua kwa kina, wanajua mahali baba yuko. Na lori, na watu wamejaa kwa lori. Wewe unashtukia kwako saa 8 ya usiku, watu wanafika
Watu wamefika.
Na.
na wako na jeneza na kuna mwili ya mtu na ni mtoto wako. Na wakishuka ni wakali, wameshuka wakiingia kwa compound, wanauliza tunachimba wapi kaburi, wako na jembe tayari, wako na vijiko tayari. Wewe utafanya nini kama wewe ni mama? Kumbuka mzee hakukwambia. Lakini ndio hii imetendeka saa ile mtoto amekufa, wamemleta kumzika kwako.
Amemleta.
Juu walikuwa wanajua, bibi yako alikuwa ajui. Nishaiuliza hilo swali kanisani, wa mama wakasema mimi nitafunga virago zangu saa hizo niende.
Niende.
Mwingine anasema hapana, mimi nitakubali wazike kwa sababu kuzika haina shida. Huyu ni mtu mwenye ako machua. Huyu mwenye ako machua anasema mimi nitakubali wazike kwa sababu ni mtoto wako. Na mwingine anasema mimi saa hiyo vile wanaanza kuchimba na mimi naondoka.
Mimi naenda.
Sasa unaona, nimesema inategemea ni wapi unafungua roho. Hawa watu wako tofauti.
Yeah.
Kuna watu kwinji utafungua roho na ndio utakuwa maharibu kabisa.
Unaenda jela sasa.
Kuna wengine afadhali sasa useme wacha kiumane, wacha liwe liwalo.
Na ukweli yako.
Wacha mimi nikae na mambo yangu yakae na yake na tuishi. Sasa unajua pale mambo ni magumu. Ni vizuri kuna vitu ambavyo vinafaa ufungue roho. Lakini kuna vitu vingine ukiona sensitivity yake. Kwa sababu tumeulizana swali kidogo tukiwa nyuma ya hema. Mnachumbiana na mtu alafu anakuambia mimi nimetoa mimba kama mara 4. Lakini kwa sababu nimekupenda.
Na ushalipa mahari, kesho ni harusi.
Mimi nimetoa mimba mara 4, lakini kwa sababu tushapendana, nimeona afadhali nikwambie kabla hatujaingia kwa ndoa, kabla hatujaanza kuishi, ndio unajua usikuje ukasikia haya maneno huko nje na ya kuume roho.
Ukweli.
Unajua hiyo ndoa inaweza kuwa cancel.
Yeah, itakuwa imeisha hapo.
Hiyo ndoa inaweza kuwa cancel, hiyo imeisha. Hiyo imeisha hiyo ndoa. Sasa inategemea.
Sasa hapo hata Mungu atakuona aje?
Haya, kuna swali lingine nikauliza tukiwa kwenye
Mungu atakuona aje? Si unajua hapo hiyo ni upuzi yako tu.
tukiwa nyuma ya hema. Tukiwa nyuma ya hema tukaulizana mengine.
Naam, naam.
Siri. Mimi ni mchungaji.
Yeah.
Nimeona elder wa kanisa anatoka kwa lodging na mama nani. Huyu ni elder wa kanisa langu. Huyo ni bibi ya mtu kanisani.
Hiyo siri utaenda useme unataka mimi nimejazwa na roho, nataka niite hawa watu, nataka ni wakansel.
Hatuwaje niseme ukweli. Hatutaki ujinga kanisani.
Utavunja ndoa za watu kanisani.
Wote sasa.
Kuna siri ambazo inabidi hata kama mchungaji nakufa nazo, nakufa nazo.
Unatulia nazo.
Nakaa nayo. Vile Mungu
Na mimi
Liwe liwalo.
anakupanga na zetu.
ndugu Kamau, kitu moja hata mtumishi amesema nikakumbuka.
Asante sana.
Baba yangu ambaye alikuwa askofu akapumzika, alikuwa ananiambia, baba, kama mchungaji, kuna siri nyingine unabaki nayo.
Nayo, yes.
Kaa nayo. Kaa nayo.
Sababu utakapomwaya ndio vile.
Umeharibu hata mwenyewe una regret.
Utaleta shida.
Shetani anakucheka sana. Sema hata mimi sikukuwa hapo.
Hiyo ni wewe tu.
Ni yako na ujinga yako.
Asante Pastor Sami. Acha tupate wazo la mama kisha Pastor Jennifer. Pastor Jennifer labda ana wazo alafu itakuwa vizuri. Karibu.
Hey.
Ukweli hakika vile wachungaji wameongea mengi, lakini kufikia pale kusema ukweli, kuna series ambazo unafaa kusema na zingine sio kwamba kuna siri yenye haifai completely not kusema. Kulingana na mimi unaweza isema, lakini inalingana unaisemea wapi na unaambia nani.
Wapi? Yeah.
Na pia kama una siri na unajua hapa mahali life ya mtu iko in danger, like unajua mume wako ana hasira sana na ameinvest kwa huyu mtoto, na wewe unasema na huyu mtoto unajua hata kama umemsomesha mpaka university sio wako, na hata vile huwa na huyo mtoto kumbe huwa ana behave funny
Yeah. Yeah.
Funny. Na anafanana jirani hapo.
towards baba yake akisema
Masikio ni ya jirani.
Saa hiyo panga inatoka tu hapo.
please, where life is threatened
Naam.
Sijaribu.
it is not a must.
Sijaribu.
Lakini sio lazima ati sasa kama life iko threatened here usiungame hiyo dhambi. Unaweza iungama huko. Kama wewe umeolewa huku, unaweza enda kwenu na uambie mchungaji wa kanisa la kwenu mbali huko, umwambie lakini kuna kosa nilifanya. Yaani ili Mungu ujifungue tu mbele za Mungu. Lakini mwanadamu huyu kama hayuko tayari kustahimili yale unamwambia, tafadhali nyamaza. Si lazima ufikishe kwake, lakini usiwache ukufe na jambo ndani ya moyo. Enda fungukia kwingine kwenye unajua wakosefu na mambo yako. Ambia mtu mwenye uko sawa na yeye ya kwamba atalinda hii siri, lakini usiwe wa kupayuka ovyo ovyo. Kuna lingine utasema na mtu atachukua kamba hata kujibu. Ati hao watoto wote unaona vile umekaa nao hivi sio wako, hakunako hapa mmoja hata mwenye ni wako.
Ati nimeona niseme ukweli.
Nimeona niseme ukweli.
Nimesema
Ukweli itakuweka huru.
eh?
Hiyo huru itakuweka
Itakuweka huru. Itakuweka huru kabisa.
kwa barabara.
Utashtukia
Itakuweka huru na kamba.
anaweza toka, unafikiria anafungua ng'ombe, kumbe anafungua ng'ombe iende ikule mahindi, yeye mwenyewe utampata amejahangi.
Kamba.
Juu hana ile ujasiri wa kustahimili aibu yenye huko unasema. Anashangaa ataambia nini jamii, na ameinvest, amemalizia investment yote kwa watoto wenye sio wake na ni late. Kwa hivyo tutunze, tujue ni gani tunasema, tunasemea wapi, lakini kuconfess sio vibaya.
Kwa kweli.
Maandiko yanasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana,
Kwa nini?
One to another.
lakini
Moja kwa mwingine.
mmoja kwa mwingine.
Na uchunge huyo mwingine ni nani?
Pia ataambia mwingine.
Yeye ataambia mwingine. Sasa afadhali unyamaze tu, ni short tu. Kuleta tu kisirani mingi ukosane na watu, nyamaza tu bwana.
Unajua mchungaji amesema unaenda kuungama, unaenda confess kwa mchungaji mwingine kule nyumbani.
Unajua Pastor Sami.
Na huyu mchungaji pia anasema afadhali mimi nataka kufungua roho. Turudi kwa mzee wako wewe umwambie.
Anakuja asubuhi na wachungaji wawili.
Asubuhi anakuja na wachungaji wa
Wawili kwa nyumba wanaomba na wanataka kusema ukweli.
Wanaomba riba shanta baba. Tunataka
sasa
Ati mama hapo.
kukemea.
mzee anabaki anashindwa maombi yenye wanaomba, anasikia we release peace into this house.
Hapa kumeendaje? Peace imetoka wapi tena? Mambo gani? Na sisi tuko tu sawa.
Ati mama kuja. Utaanzia wapi?
Ai.
Asante. Asante sana. Unajua mambo ni mazuri sana. Kwamba ni vizuri, lakini vile mama amesema ni ya kwamba ni vizuri kuungama.
Yeah.
Na ni vizuri maandiko kama vile inavyosema tuungame dhambi moja kwa mwingine. Ni vizuri kufungukia. Unajua kuna yale ambayo lazima tufunguke na kuna ile lazima ujue unafungukia
Wapi?
Na nani?
kwa sababu na nani, na unatafuta muktadha penyewe.
Nani ya?
Inakuwa ya baraka sana. Popote pale ulipo mtazamaji, najua pia nayo unajiuliza maswali, utaungama ama vipi? Jaribu kutingiza kichwa kidogo. Lakini naona swali hapo nyumbani ni ngumu sana, lakini jifunze kuungama, kwa sababu unapojiungamisha basi unawekwa uhuru na unakuwa uhuru kweli kweli. Mimi nashukuru sana tunapo endelea. Labda kama watumishi wa Mungu, wazo ni lipi ambalo tungelipenda kuambia watazamaji tunapomalizia? Wazo ni ipi ambayo tungelipenda kuambia mambo haya ya kuchiti, mambo haya ya kuita na majina mazuri, mambo haya pia ya kujifungua na kujimwaya? Kama watumishi wa Mungu, sasa tuvalie njuga za watumishi wa Mungu, tujiweke pale, tuseme kwamba mimi mtumishi wa Mungu ninakupatia mashauri haya ya kwamba fanya hiki na hiki na kile ili ndoa yako ipone. Karibuni sana. Labda tuanze na mama huku.
Asante. Hakika katika swala hili la waume ama wake kuchiti nje ya ndoa, hakika ni jambo ambalo limechangia ndoa nyingi kuvunjika, na ni jambo ambalo kama kanisa, kama wachungaji hatulitaki kabisa. Tunawasihi ya kwamba kwa heshima ya mwili wa Kristo tuweze kuepukana na jambo kama hilo. Kama umepata mume wako ama umepata mke wako, jaribu kile ambacho wale wa nje wanakupendeza nacho, leta hapa ufanyie huyu wa ndani ili aweze kukuridhisha na aweze kukupendeza. Zaidi ya muno, wacha tuwe na moyo wa kiasi. Ukikosa kuwa na kiasi, hautawahi ridhika, na hata ukipata mmoja nje utapata tena wa pili, na itakuwa ni desturi yako ambayo inaweza kupelekea kubaki bila ndoa. Kwa hivyo ni vizuri kama kanisa sisi tunawatia moyo ya kwamba kama umeshapata, ukishajua ya kwamba, maana mchungaji amesema hapa, Pastor Sami alisema ya kwamba shetani ndiye ameingia katika wanandoa mpaka amewaelekeza kutembea nje. Ukishajua ya kwamba ni shetani, kaa ukijua ya kwamba shetani hazeeki. Hata ukisema wewe pia urevenge, useme vile ametembea wacha pia mimi nitembee, bado profit iko tu kwa shetani. Atasema basi nimepata sasa wawili wako wananisaidia kazi ya kueneza ukahaba ama usherati. Kwa hivyo ni vizuri uidentify ya kwamba huyu ni shetani. Maandiko yanasema mupinge naye atatoroka. Sijui ni pronunciation ndio inakuanga shida, kuna wengine huwa wanapiga. Maandiko yamesema tumupinge. Kwa hivyo vita katika ile ndoa haitasuluhisha chochote. Ita Mungu aliye mwanzilishi wa ndoa na uweze kuangalia pia wewe ni wapi unapokosea. Uimprove hali yako kama mwanadamu, kama ni majukumu ujukumike, na uunganishe pamoja na maombi. Ndoa itakuwa salama na utafurahia ndoa, sio kuvumilia. Ndoa ni upendo, ndoa ni amani. Kwa wale vijana wetu tunawakaribisha katika ndoa, usiseme wanaume ni stress. Wanaume ndio waliowazaa, ni baba zenu, ni babu zenu, na tunatarajia generation iendelee kuongezeka. Msiogope kuja katika ndoa kama umemaanisha, na Mungu atawatenda mema.
Asante sana. Kuja katika ndoa kama umemaanisha, naye Mungu atakutenda mema. Karibu Pastor Sha.
Asante. Nimekuwa mchungaji akiongea nimeshindwa ku translate hii scripture inasema work out your salvation with fear and trembling. That's what the Bible says. Na nafikiria marriage is also work. Ndoa pia ni kazi. Na tukisema ndoa ni kazi, wacha tujitolee. Kwa wale vijana kule nje ambao wanafikiria kuingia katika ndoa, nawaambia ndoa ni nzuri, ndoa ni tamu, ingia pale na uwe tayari kuifanyia kazi. Ndoa kuifanyia kazi ni last time tulikuwa tunaongelea juu ya offenses na forgiveness, kuwa tayari kusamea, kuwa tayari kukosolewa saa zingine kwenye ndoa, kuwa tayari kupenda, kujitolea kupenda. You just have to be committed, lazima uwe faithful. So what I can say ku wrap up mambo yote ni kwamba let us work out. Ingia kwenye ndoa ukiwa tayari kuifanyia kazi. Hata sisi wenye tuko kwa ndoa na wale wenye the viewers, nakwambia work out on your marriage. Marriage is sweet. We can always improve our marriages. Makosa hupatikana 1, 2, 3, but we can always improve our marriages. Work out.
Ifanyie kazi. Ita Mungu kwenye ndoa yako, wacha muhusishe Mungu kwenye ndoa na mambo yote ni sawa. Ndoa ni tamu, ndoa ni nzuri, and it can work out forever in Jesus' mighty name.
Wow, karibu Pastor Johnston.
Asante sana. Pia vile vile mchungaji Shannon amesema, nitapatiana scripture moja ambayo inasema kwamba whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor with the Lord. Number one, kama mwanaume, Biblia imesema kama umepata mke umepata kitu ambacho ni kibora na umepata kibali mbele ya Mungu. Na we mama kusema mke, huyu mtu amekupata na amepata kibali mbele ya Mungu. Put your foundation, I still go back to the foundation, kwa neno la Mungu. And you, vile mtumishi amesema, then you also work. Marriage ni kitu ambacho unaifanyia kazi. Ni kama shamba. Unapatiwa shamba pale, it is you to work on that shamba. Ukalilime, ukalitengeneze vizuri, ukalipalilie, ukiweka mimea inaanza kuwa, na nyinyi tena ndo mnatunza hiyo mimea na mtapata mazao mazuri. Do you want to enjoy life? Work on your marriage. Do you want to succeed in this life? Work on your marriage. Do you want to go to heaven? Work on your marriage. Because marriage institution ndio pia tu imeunganishwa na Yesu Kristo. So if you want to go to heaven also, one of the things is work on your marriage.
Work on
And when you work on your marriage, the church will be strong, the society will be strong, and the world will be a good place to live.
Wow. Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu Pastor.
Asante. Ndoa ni kigezo cha muhimu katika jamii, katika kanisa na katika ulimwengu nzima. Wakati ambapo ndoa itaimarika, vitu vingi vitaimarika. Kwa hivyo tuna mwito mmoja wa kutunza ndoa zetu. Njia ya kutunza ndoa zetu ni kuwa disciplined. Wacha tuwe disciplined katika ndoa zetu. Mume uwe disciplined, mke uwe disciplined. Discipline ni kufanya the right thing at the right time. Na kitu cha pili ni kwamba tupate kuwa watu wazi. Kuwa wazi, huyu ni rafiki yako.
Naam.
Kabla hajakuwa mke wako, hajakuwa mume wako, alikuwa rafiki yako. Rafiki ni confidant, mtu ambaye unaanika moyo wako mbele zake. Kwa hivyo uwe mtu wazi, kuzuia ile mawazo ama vitu ambavyo tunakumbana nazo kule nje. Kuwa wazi kwa mtu ambaye umemuita rafiki yako, na huyu ni mke wako ama mume wako. Alafu jambo cha pili ya kwamba tunapoangalia ndoa tunaangalia kizazi. Lazima tuwe na a generational view. Tusiwe tu tunaishi ni kama kawaida, bali tuishi na ile perspective ya kwamba we are raising a generation. Na kama ni generation tuna raise, tunafaa tujiulize tuna raise generation ya aina gani? So ili tupate kuona hiyo generation ambayo tunahitaji, lazima tufuate mkondo ambayo ni kuwa uaminifu katika ndoa zetu na tutosheleke katika ndoa zetu, na Mungu atatubariki.
Awesome.
Na Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Kwa kweli.
Tanguliza Mungu katika ndoa yako. Usiishi kama mnyama. Mnyama ndio hajui Mungu yuko ama hayuko. Mungu ndiye alianzisha ndoa. Kwa hivyo jenga msingi wa ndoa yako, msingi ya boma lako na watoto wako ndani ya Mungu.
Kwa kweli.
Na Mungu atatuimarisha na tutafaulu katika maisha yetu.
Asante. Asante sana.
Asante.
Karibu Pastor Sami.
Asante, naungana na wachungaji wenzangu kwa advice wamepeana kwamba ndoa si mbaya, ndoa ni mzuri. Hali inaweza kuwa, season zinaweza change, economy inaweza change, lakini msikuwe na wasiwasi mseme sasa tutafanyaje, labda wale walitutangulia ndio maisha yao ilikuwa mzuri. Hapana, ndoa ni jambo mzuri sana, vile wachungaji wamesema, ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Na ile shetani amekuja akaiba ile friendship na ile love original ya Mungu, ndiyo shetani alikuja akaitoa. That is why unaona mtu akiwa katika ndoa anaweza enda nje, anaweza danganya mwenzake, kwa sababu kuna ile toa pesa kwanza, toa hizi vitu zingine zinafanya labda unakuwa attracted kwa mtu. Kuna ile love Mtu anaweza kupenda bila chochote. Hizi vitu zitakuja baadaye.
Naam.
Unajua watu wakipendana katika ndoa, ile majina tumesema babe, honey, watu wakipendana wana act kama watoto kwa nyumba. Msikae kulumi. Unajua kuna watu wako serious katika ndoa, hata hawezi cheka na mwenzake, akifika ni gazeti na TV, hawezi kucheka na mtu. Hapana, mkipendana mwenzako vile Pastor Chris amesema mnakuwa friends, mnacheza. Siku gani umechukua bwana wako mkaweka hapo uva inacheza, mkaanza pia kudansi na mwenzako kwa nyumba. Hiyo ndio love. Lakini mkikuja tu kuwa serious, mna raise watoto, ni kama mko police station. Hapana. Hii ni ndoa. So watu wasiogope marriage ni nini. Ni vizuri sana watu wajikaze, kwa sababu Mungu ndiye alianzia hiyo kitu.
Kwa kweli.
Asante.
Asante sana Pastor Sami kwa sababu ya hilo wazo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alianzisha ndoa, na popote pale ulipo mtazamaji, natumai Mwenyezi Mungu ambaye alianzisha ndoa amekupatia uwezo na hali ya kuwa mbunifu ya kulinda ndoa yako na kuwa mbunifu ya kuweka vitu vyako vinakaa sawasawa na inakuwa ya baraka sana. Popote pale ulipo mtazamaji, natumai Mungu amekuinua na amekupatia mafunzo haya hapa ndani ya Barikiwa Kwanza, na tumejaribu haswa sana na watumishi wa Mungu kujadiliana, kuweka mambo wazi. Every time wewe popote ulipo mtazamaji, unastahili kujifunza. Jifunze leo mpenzi wangu anapenda hiki. Discover what your fiance anapenda, na inakuwa ya baraka sana na inakuwa ya neema nyingi popote pale ulipo mtazamaji wetu. Labda tu watumishi watukaribishe makanisani na itakuwa ya baraka sana. Tukianza na Pastor Sami, karibu sana.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, watazamaji wetu. Asante kwa ajili ya muda wenu siku ya leo. Naitwa Pastor Sami Wafula. Kanisa ni Deliverance Church Changara. Nimeoa mke wangu Mercy, niko na watoto Melvin, Prince na Mildred, wote wazima wanasoma. Nashukuru Mungu. Na katika mji wa Bungoma mimi nafanya kazi kama Director Worship and Praise katika Pastors Fellowship. Karibuni sana katika ibada zetu Changara, tunaanza saa 2 mpaka saa 6. Mungu awabariki sana.
Asante sana Pastor Sami kutoka Changara. Karibu sana Pastor Chris.
Asante. Pastor Chris Murunga, kanisa ni Freedom Worship Center, tuko Ola Filling Station, second floor. Jumuika nasi katika ibada zetu kila Jumatano kuanzia saa 11 hadi saa 12. Alafu Jumapili tuna ibada ya kwanza inaanza saa 2 hadi saa 3. Alafu tuna ibada ya pili inaanza saa 3 hadi saa 6 kamili. Tubarikiwe pamoja na Mungu atusaidie ili tukuzane kwenda mbinguni. Nambari yangu ya simu ni 0725347865. Karibu na Mungu awabariki sana. Pia nimeoa, mke wangu anaitwa Millicent na niko na Peniel, Victor na Kezia. Mungu awabariki sana.
Asante sana Pastor Chris.
Amen.
Karibu sana Pastor Johnston.
Asante sana ndugu Kamau. Jina langu ni vile mmesikia Pastor Johnston Juma Simiyu. Ninafanya kazi na Gospel Echoes Church. Tuko located Kanduyi, ukifika Elegant Hotel just opposite. Hapo ndio tuko, na pia vile mtumishi wa Mungu alisema hapa in Bungoma Pastors Fellowship I'm the Deputy General Secretary. Tunafanya kazi na watumishi wa Mungu. Nasema karibuni sana. Ibada zetu nitasema ya Jumapili tunaanza saa 3 hadi saa 6:30 kila Jumapili. We have a fellowship on Tuesday, Thursday na Friday. Kwa hivyo karibuni sana. Na pia nimeoa, niko na mke mmoja wa kike anaitwa Maria Juma, na watoto wangu ni wengi, lakini ambao niko nao wangu Ann, Nicole, Favor na Blessing, na niko na pia kina Chris, Derek na wengine wengi sana ambao niko nao. Asanteni sana, karibu pale Gospel Echoes, tunawapenda na tunawajali. Na pia nasalimia jamii yote ya Gospel Echoes, ninawapenda sana na nawaenzi, na Mungu awabariki sana. Number One TV na pia Dial Sweet Hotels. Asante sana.
Asante sana Pastor Johnston, tunashukuru sana. Karibu sana Pastor Shannon.
Asante. Jina langu ni Mchungaji Shannon Wafula Macheusi. Nafanya kazi na kanisa linaitwa Word of Faith Bethesda Church. Tuko hapa nyuma ya County Assembly na opposite Bungoma High School. Ibada zetu, tuna ibada mbili, moja inaanza saa 2:30 hadi saa 3:30 Alafu nyingine inaanza saa 4 hadi saa 6:30. Nawakaribisha pale. Nimeoa na mke na watoto wanne, Casey, jina la mke wangu kwanza muhimu sana, Michelle Lilian, alafu nina vijana watatu, Casey, Melvin na Hope, alafu tuko na msichana anaitwa Zamira. Nawapenda sana na salamu ni kwa wote wa Word of Faith, Bethesda Ministries kule nje, Bethesda Church, nawapenda. Asante sana Pastor Kamau, asante sana wachungaji wenzangu, asante the crew, the camera crew, Mungu awabariki. Number One TV, Mungu awabariki. Del Suits for hosting us, may God bless you.
Amen.
Amen.
Asante sana Pastor Shannon kwa sababu ya kuja. Nashukuru pia, asante sana. Karibu mama.
Asante. Kwa majina ni Pastor Jennifer Wabwire Pamba, na ukisikia nikiitwa Jennifer Omito, huyo ni mume wangu anaitwa Melkisedek Omito Pai, na kanisa ni Christian Victory Church, iko hapo Romima Junction, njia ya kwenda Sang'alo, nyuma tu ya Matland Resort. Ukifika pale utatupata. Karibu sana. Ibada zetu zinaanza saa 2:30 mpaka kufika saa 7. Hapo tutakuwa tunatamatisha ibada zetu, na Wednesday tuko na prayers pia kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Kwa hivyo karibu sana mahala pale, tunawapenda. Na mimi niko na watoto watatu, niko na Davis Bahati, niko na Clarin Akumu na niko na Dennis Gift. Kwa hivyo ninawapenda sana, na salamu nyingi sana ziende kwa wazazi wangu wakiwa hapo Busia, na pia ziende kwa washirika wote wa Christian Victory Church. Mungu awabariki sana, na wale watazamaji wote, Mungu awatende mema, pamoja na Number One TV, we really appreciate, na pia Delsut kwa kutuhosti hapa. Mungu awatende mema, mubarikiwe.
Kwa hakika tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya na kutufanikisha ili tuje moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Delsut. Tunashukuru sana hoteli ya Delsut, naweza zungumza na wao kupitia nambari hizo. Tunashukuru sana nawe mtazamaji kuketi pale kutusikiliza na kutufuatilia na kutuma jumbe zako. Tunasema asante sana, haswa sana kwa wale ambao wametuma jumbe zao. Nawashukuru sana wale wa Kakamega, wale wa Busia, wale wa Kitale, tunasema asante sana. Na wale wote ambao wako katika mji wa Bungoma pia tunashukuru, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu unataka kuja kuzungumza nasi, kusema mambo haya waziwazi hapa ndani ya Barikiwa Concert, kuna nambari zetu hapo, zungumza nasi, tueleze unatupata ukiwa maeneo gani, kisha vizuri tuandikie rafa, tueleze ni mambo yapi ambayo unataka kuja ili tujadiliane, na itakuwa ya baraka sana. Niliwaeleza kwamba watazamaji, hivi karibuni tutakuwa tunaleta one viewer katika kipindi hiki. Anazungumza pia, anatuambia kule Kitale kulikoni, na hapa pamoja na watumishi wa Mungu tunapata kupata ile mtagusano kati yetu na ninyi watazamaji, na inakuwa ya baraka sana. Popote pale mlipo, tunashukuru sana na tunakuenzi wewe kuwa nambari moja kama vile TV yetu ya number one popote pale ulipo. Ningelipenda sana kuwashukuru watumishi wa Mungu kwa kuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana, na ningelipenda kushukuru crew yangu ya Number One TV. Tunapenda kwanza na camera one, Fedi akiwa hapo, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, big up sana. Alafu tukiangalia kamera 2, Roni Wamsif, mtoto wa mama Mkristo. Siku zote anasema ni mbele tu tunasonga. Hivyo ndio siku zote anasema ni mbele tu tunasonga. Alafu nikiangalia upande wangu wa pili, kamera 3, niko naye Felix Ikadi ambaye ni mwelekezi wa vipindi hivi vya Number One TV. Popote pale ulipo, tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana mwelekezi wangu wa kipindi cha Barikiwa Concert, Felix Ikadi. Naweza pia mfuatilia katika mitandao ya kijamii @FelixIkadi popote pale katika mitandao yote ile. Na tunashukuru sana kwako wewe mtazamaji kwa kuketi na kutufuatilia na kuzungumza. Na pia tueleze Ni yapi ambayo unataka tuboreshe katika vipindi vyetu, na itakuwa ya baraka sana. Napomalizia kipindi, ningelipenda kukushukuru, kusema asante sana, na pia ningelipenda kusema jambo tu moja nikimalizia. Kilicho na mwanzo kwa siku zote wanasema hakikosi kuwa na mwisho, na sisi tumefika hapo. Niruhusu nitie komo hapo, ili siku ambayo inakuja tuweze kubarikiwa pamoja. Popote pale mlipo, Mwenyezi Mungu awabariki. Ipo siku itajipa.